Kuona mbali, tumeona kabisa katika vile vyumba vyao hatuwezi kwenda kukaa, tukaamua kuchukua White House. Mpaka sasa hivi ndio imekuwa habari ya mjini. Na baada ya kunywa chai ya masimango, tunatoka hapa na kosta yetu, tunakwenda kwenye nyumba yetu kupumzika na kuendelea kuenjoy maisha.
E bwana, saa 8 leo kuna Young Africans wamepost ya kwamba Wataachia kitu cha Allan Okello.
Exclusive.
Video iko tayari.
Ushawahi kumuona mtu mweupe anakula tope? Ushawahi kumuona mtu mweupe analamba tope?
Sio kama ameteleza,
Nimeshangaa kule Zanzibar eti oh, huyu ndio mchezaji bora wa mashindano. Hem, tuheshimiane bwana nyinyi. Yule ni beki wa kawaida tu. Allan Okello kamlambisha tope vile. Jenge kutana na Clement Walidi Mzize.
kateleza bwana.
Hajateleza. Yaani washukuru Mungu kuna baadhi ule uwanja bwana jana uwanja ule bwana mbovu umepelekea mpaka dabi kupoteza mvuto.
Kwani uwanja wenyewe ulikuwaje jana? Ulikuwa mzuri au ulikuwa
Wewe mechi ya Simba na Yanga huwezi kupeleka kwenye uwanja kama ule. Ni kujivunjia heshima tu. Uwanja umejaa mitope kama vile tuseme shamba la mpunga. Yaani mtu kabisa unaona kabisa, umeona jamaa yako alivyogaragara pale. Baada ya mechi kuisha waangalie wachezaji wote wa timu mbili. Huyu alivaa jezi nyekundu anaonekana jezi zimechanganyika rangi ya zambarau sijui. Huyu mwenye njano anaonekana kavaa kama dark blue. Sasa ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo TFF pamoja na bodi ya ligi tunaomba sana kuelekea msimu ujao, hizi mechi za Simba na Yanga au mechi zozote kubwa za dabi, tunaomba sana mtafutie viwanja vyenye hadhi ya hizi mechi. Yaani inafikia nyakati sasa kuwaza kwenda kuangalia ule uwanja inakuwa ni mtihani. Watu wanatoka mikoani wanapoteza pesa zao kwa ajili ya hii dabi. Watu wanatoka nchi mbalimbali kwa ajili ya hii mechi. Tusiende kuipoteza hii hadhi ya hii mechi. Ni sisi ni namba 5 Afrika. Tunavyoelekea kwa sasa hivi, kwa mfumo huu tukiendelea nao, tutakwenda kujikuta hii dabi itakuwa ya 50 kutokana na wenyewe tunashindwa kujielewa. Wale wa marefali wa Morocco jana mpaka wanashangaa tumeletwa wapi huku. Ndio maana baadhi ya matukio wameshindwa kuyaona. Kuna penalti tumenyimwa Dar es Salaam Africans. Simba ule tu alikuwa anamkaba Depu, utafikiri vile yuko zake kule Mombasa anakaba kwa ajili ya kuibia watu simu.
Bwana, nataka nimalize na ile moment ya Clatous Chota Chama pamoja na meneja Utahamsa.
Awe na nidhamu.
Eh?
Awe na nidhamu.
Nani?
Chama Clatous Chota Chama awe na nidhamu, kwa sababu haiwezekani wewe kisa na mkasa umetoka kwetu umerudi kwenye timu yako ya utotoni mwenyewe unaoipenda au kwenye timu yako iliyokuagiza uje huku tufanye mipango yako.
Au meneja awe meneja
Maana yule mpaka kaachwa kuondoka zake, yule alikuwa sio kijana yetu. Akija huku kufanya kazi afanye, akienda kule ajitumua tutumua. Mwisho wa picha jana, baada ya kuona matokeo yashakuwa magumu, amedondokea kule kwa meneja, anaenda anamkanyaga mguuni. Yule bwana yuko special kwa ajili ya kuangalia mambo mengi mengi kwa ajili ya mawasiliano na benchi la ufundi. Unakuja unamkinda kwa makusudi, alafu mtu anakuuliza vipi, una react kufanya wewe mbabe. Sisi Dar es Salaam Africans hatujawahi kuwa waoga na hatujawahi kumwogopa mtu hata siku moja. Kwa hiyo Clatous Chota Chama alichokifanya jana, sisi kama mashabiki kwanza tutaanza kumunfollow watu wote, hatuna hata kuwa tena katika mfumo wake, kwa sababu nidhamu imekuwa mbovu na huko alipokuwepo aendelee kujitutumua. Tunachoweza kuwaambia ni kwamba umekuja Yanga kujifunza mpira, sasa mpira umeshaufahamu, kaendelee kucheza kwenye timu ndogo, hana haja kucheza Dar es Salaam Africans.
goli lile bora. Goli bora la msimu.
Goli bora. Sasa lile goli ndo haya ninayokuambia mzee wangu. Sawa, lile goli bora la msimu kafunga katika staili gani kwa mfano? Kwa sababu tukiangalia kwenye engo muhimu kabisa, jana wale marefali wenyewe wazungu na sio ndio kutoka Morocco, macho yao walikuwa hayaoni vizuri mbele. Ile goli ukilitazama kabisa ilikuwa offside, clear offside kabisa ile. Sawa eh? Lakini mwisho wa picha kaachwa. Na vile vile baada ya kufunga lile goli Chama kaenda kubadilisha bukta. Sasa sijajua nini kilimkuta nyuma ya makalio yake, hiyo pigia mstari.
Shukrani sana.
Asante sana.